Ya, mke wangu nampenda sana. Sema chochote.
Hatimaye Jacqueline Wolper ameandika kwenye peji yake ya Instagram baada ya taarifa za yeye kuwa mjamzito. Of course zilikuwa mwanzoni zimekuja za ujauzito, lakini kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi inaonekana tayari kwamba ameshajifungua mtoto na mtoto ni wa kiume na jina lake linaanzia na P. So anaitwa Peter ama Patrick nani tutafahamu baadaye, kwa sababu hata Wolper ashaanza kujiita Mama P. Kwa hiyo ndo jina la mtoto wake. Sasa ameweka picha kwenye Instagram yake inayomuonyesha akiwa na mchumba wake ama mpenzi wake RichMitindo na kuandika, maisha ya mahusiano ni kama safari yoyote ambayo unaweza kujua uko wapi kwa wakati huo, lakini huwezi kujua hatua ijayo itakuwaje, maana yote yanahitaji uwezo wa Mungu. Tulianza kuibana 2015, nikamkosea sana, tukaachana, lakini hakuwahi nichukia, tukawa marafiki wazuri sana kwa ushauri wa kibiashara na kadhalika. But baada ya maumivu mengi ya mahusiano kwenye maonyesho ya Sabasaba, tukakutana tena kwenye biashara zetu wote tukiwa single mwaka 2020. Tukaishi kwa upendo, tukafanikiwa kupata mtoto kwa upendo usioelezeka. Naomba heshima unayonipa na upendo unaonipa udumu milele na milele. Najua unajua na kuheshimu na nakupenda kiasi gani. Hilo halina ubishi wala mpinzani. Basi tumeshakuwa ndugu, sio wapenzi tu. Amini kwamba nitakuheshimu milele hata iweje. Wewe ndio mwanaume uliyenipa furaha milele ya kunifanya jina Jackie kubadilika na kuwa mama fulani. Sio jambo dogo, japo kwa Mungu ni dogo, ila kwangu ni kubwa. Na kupongeza sana kidume wangu wa mbegu wa halali kabisa. Niseme tu asante Mungu kwa hii zawadi. Ni kubwa na inadhihirisha ukuu wako. Nina mengi ya kusema, ila shukrani ndo naona neno zuri na kupenda. Wako wa moyoni Mama P. Akaweka emoji ya kopa na kumtag RichMitindo. So ameshaanza kujiita Mama P, ndio maana anasema kwamba jina la mtoto wake linaanzia na herufi P. Patrick, Peter Manani tutafahamu baadaye. Hapa comments ni nyingi sana, zaidi ya 2000. Mastaa wengi kama unavyoelewa, Wolper ni mtu mkubwa sana. So kwa habari kama hizi ambazo tunafahamu ni habari njema, kupata mtoto ni jambo la furaha, wengi wamekuja kumpongeza hapa. Mwanalavo amemwandikia na kupenda Mama P na Baba P, Mungu awatunze. Shilole ameandika mashallah Jackie wangu, hongera sana, Mungu awatunzie mtoto wenu. Iri Sultan ameandika chumvi umeila mpaka imekukula, na kuombea busara na mapenzi matamu kwenye familia hii mpya. Alafu usifungue peji ya Insta ya mtoto unaanza kuandika I love you mom, alafu unajijibu I love you baby, nitakupasua. Wolper, I mean, mashabiki nao wakaja kumuuliza Idris kwa nini. Unafahamu Idris amekuwa na I mean, alitweet by the way siku kadhaa zilizopita akiwachana baadhi ya mastaa ambao wana watoto alafu wanawafungulia peji zao. Kiukweli mtoto hawezi kusema na posti ama kuandika chochote Instagram. So huwa tunaelewa kwamba anayeandika ama kuposti ni mzazi. So mzazi huyo anaposti picha ya mtoto alafu anakuja kujijibu mwenyewe. Kama mtoto anaandika labda I love you mami, alafu mama yake anakuja kujijibu mwenyewe kwamba I love you too my son, sijui daughter and wherever. So ndio hichi kitu ambacho anasema hapa Idris. Romy Jones ameandika Mama Paula. Tayari ashampa jina mtoto wa Wolper kwamba Paula. Wolper akamjibu mimi ni mama mdogo wa Paula, la P ni mwanangu mpya DJ. Rosalia ameandika ai, hongereni, Mungu awatangulie. Petimani ameandika jamani, malizieni mama Petiti. Nandi ameandika hongera mami. Kuna huyu anaitwa Amber Ray ameweka tu emoji za kopa. Mwende Macharia ameandika congratulations mama, huyu ni mtangazaji kutoka Kenya. Maua Sama ameandika wow, congratulations my love, I'm so happy for you too. Feza Kesi ameandika congratulations bubu. Trevor Matic naye ameweka comment. Tanasha Donna ameandika congratulations queen. Watu wengi sana kiukweli, mastaa wengi sana ambao wamekuja kumpongeza sana hapa Jacqueline Wolper, kwa sababu unavyoelewa tena hii sio habari ndogo, ni habari kubwa sana kwake. Kwa muda mrefu sana tumemfahamu na huyu ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo wote hawa wanaamua kutumia nafasi hii kumpa hongera na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna mtu kama Irene Uwoya ambaye yeye amekwenda kumposti kabisa Wolper kwenye peji yake na kuandika picha ya hela yote, hongera sana pacha sana kwa kuwa mama, Mungu akusimamie na akubariki mama, nimefurahi sana. Wolper akamjibu me too, kwanza Zanzibar kunishtukia kukukana vipi, I know pacha uko happy kiasi gani, thanks baby, I love you. Kwa hiyo ni baadhi tu ya haya ambayo yanaendelea huku mtandaoni kuhusiana na Wolper pamoja na RichMitindo kubarikiwa kupata mtoto ambaye anadaiwa kuwa ni wa kiume, kwa sababu hawajathibitisha, lakini so far tunafahamu jina lake linaanzia na herufi P, au sio?
Hapo Wolper anamuita mshikaji kidume cha mbegu.
Ushawahi kuitwa kidume cha mbegu mara hautamani pengine na wewe kuitwa hilo jina kwa sababu Rich amempa zawadi Wolper na kuitwa Mama P.
Subiri nimzalishe mtu nitaitwa hilo jina. Kwa hiyo relax, usio na haraka. Si unataka kusikia?
Mipango ipo, lakini harakati za kupewa hilo jina vipi? Michakato ya kutafuta inawezekana?
Relax mdogo wangu, mambo madogo haya. Kwa hiyo tulia. Usio na haraka sana. Utakuja kujua soon au unataka nini?
Yes. Nafikiri wale ambao muda mrefu walikuwa wanajiuliza kuhusu swala la mtoto, unajua tangu miezi tuseme tangu wiki mbili zimepita, baadhi ya watu kwenye page ya Wolper.
Yeah. Kwanza before niendelee hapo, naomba tupigie mstari neno moja. Anasema hivi: tulianza kuibana 2016. Sawa?
Yeah.
Unajua Harmonize aliongea ile kitu wakati yupo Arusha, kama nakumbuka, akasema kwamba Wolper sijui alimtaka Diamond na vitu kama hivyo.
Yeah, nakumbuka.
Akasema kwamba pia kwenye mahusiano yao Wolper alikuwa na cheat na RichMitindo, akaenda mpaka China na vitu kama hivyo.
Kwa ni hapo kidogo.
So hapa akakubali, unanipata vizuri? Kama ni kama akathibitisha kile ambacho Harmonize alikisema kipindi kile kwamba alikuwa anachepuka na RichMitindo kipindi ambapo yuko na Harmonize. Na ndio maana hapa anasema tulianza kuibana mwaka 2016.
So kwa hiyo Rich ni muda mrefu sana.
Kitambo.
Ni muda mrefu. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze kwa kupata mtoto. Ni baraka sana. Unajua Wolper kama unavyosema amepitia sehemu nyingi sana, mahusiano ya kila aina, kuumizana na vitu kama hivyo. Lakini leo unaona kabisa Rich ameweza kumtuliza na kumpatia mtoto. Kwa hiyo kiukweli hongera sana Rich kwa sababu umefanikiwa kumfanya Wolper atulie, ajihisi yupo sehemu salama kabisa, comfort zone.
Aitwe mama.
Kwa hiyo kiukweli mimi niwatakie tu maisha mema, maisha mazuri. Na hiyo pia hapo hatujui, labda ndo Paulo, ndo Paula, Patrick, Peter, umeona Popote hivi, Popote ni jina
Na Google sasa mdogo wangu. Jina popote jina gani ndugu yangu? Yaani unamhitaji mtoto wako popote.
Aya. Mimi nimefurahi sana, natamani kumuona mtoto wa Wolper, na hata pia mashabiki wengi mtandaoni wanahamu sana kuona sura ya mtoto wetu.
Kuna vitu natumia tu.
Yeah, Popote.
Kuna vitu natumia mdogo wangu. Anyway, hongera sana kwa Jacqueline Wolper pamoja na RichMitindo. Ni habari kubwa sana kiukweli, kupata mtoto ni jambo la baraka, neema wanasema. Kwa hiyo tuseme tu tuwapongeze. Tunasubiri kuona picha za mtoto kwa sababu sasa hivi wametupa taarifa, zilianza taarifa za ujauzito, baadaye imekuja kuzuka kuonekana kwamba ni tayari ameshajifungua na vitu kama hivyo. Na ndio maana ameweza kuweka wazi herufi ya mwanzo ya jina la mtoto wake. Una mtazamo gani? Una nini cha kumwambia Wolper na RichMitindo kwa habari kubwa kama hii ya kupata mtoto na vitu vingine kama hivyo? Lakini Esco anamwambia kwamba Rich, wewe ndo kidume changu, yani ndo kidume chake cha mbegu yani. Unaona? Kwa hiyo anasema hivyo kwa sababu anajivunia, amepita kwenye mahusiano mengi. Kwenye story ya kwanza kabisa nilisema angeamua labda kupata mtoto na wanaume wengine. Inawezekana pengine alikuwa anapambana ikashindikana, wote ambao walijaribu wameshindwa. So Rich ndo hivyo tena amekuja kufanikiwa kumpa mtoto Wolper. Kwa hiyo anasema kwamba Rich ni kidume chake cha mbegu na hatakiheshimu sana kwa sababu kimempa heshima, kimemheshimisha. Kutoka Jacqueline Wolper sasa hivi anaitwa mama fulani, Mama P. Kwa hiyo big shout out kwa kidume cha Wolper, RichMitindo. Una nini cha kumwambia hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.